Wacha uende wapi?
Niache.
Uende kwa mimi nafanya nini?
Eh?
Kwa mimi nafanya nini?
Niache.
Kwa mimi nafanya nini?
Niache.
Mimi nafanya nini?
Unataka unitoe kwenye kiti changu.
Eh?
Niko kwenye kiti cha ufalme.
Mimi hapa.
Mimi hapa.
Nataka kutoa wewe?
Eh.
Kwa nini kivipi?
Eh.
Kwani wewe nani?
Mimi Malkia.
Eh. Malkia. Mimi nina shida gani sasa mimi? Mimi nikuache nimefanya nini?
Unaniunguza.
Nani?
Unachoma moto.
Nakuunguzaje mimi? Eh?
Una moto.
Eh?
Una moto.
So you are you seeing a fire?
Una moto.
Are you seeing a fire?
Una moto.
Je, ninyi mnaona moto?
Are you seeing a fire?
Ninyi mnaona moto?
Do you see it? I'm saying darkness is dark.
Nasema giza ni giza na nuru ni nuru tu.
Light is light. Dark is dark.
Giza ni giza na nuru ni nuru.
Light is light.
Niache.
Kwa nini kuache?
Eh?
Mimi na shida gani? Kwa nini nimefanya nini?
Namiliki vitu vingi sana.
Eh? Eh? Eh?
Niache kwenye kiti changu.
Mimi na shida gani? Wewe unanifahamu mimi? Eh?
Una moto, sikufahamu.
Na nini?
Una moto.
Na moto?
Eh.
Mbona mimi nimevaa tu nguo za kawaida?
Na pia mwe. Na pia nene Mungu. Yemwe.
Nabia nini?
Mama.
Ehe.
Mama.
Ehe.
Mama.
Mama yuko wapi? Kuna moto hapa? Eh?
Kuna moto.
Unawaka wapi? Unawakia wapi?
Kuna moto.
Unawakia wapi? Nani ana moto? Nani ana moto? Nani kashika moto hapa? Nani kashika moto? Tuuondoe moto. Uko wapi?
Una moto.
Uko wapi?
Unaunguza.
Uko wapi?
Niache.
Uko wapi? Uko wapi moto?
Nimekaa katika umalkia miaka 32 tangu kuzaliwa. Niache.
Huo moto uko wapi?
Unaniunguza wewe.
Nani? Na kuunguzaje? Mimi sijashika moto.
Moto. Moto.
Uko wapi?
Niache.
Umekaa sehemu gani moto?
Moto.
Uko wapi?
Moto.
Uko wapi?
Moto.
Uko wapi? Mbona mimi siuoni?
Moto.
Uko wapi? Uko wapi moto?
Unatuunguza.
Uko wapi?
Tunaungua.
Uko wapi moto? Mbona siuoni?
Tunaungua.
Eh?
Tunaungua.
Moto umeenda wapi?
Tunaungua.
So what is seeing?
Kwa hiyo anachoona, hamuoni mtu, anamuona Yesu.
It is not a man. It is Jesus. It is only Jesus who looked like a fire spiritually.
Ni Yesu tu ndio mwenye kuonekana kama moto kiroho.
He is a fire of the Holy Ghost.
Yeye ni moto wa Roho Mtakatifu, si mwanadamu, si mwanadamu.
No, not a man. Not a man. Here you are hearing me sing, they are wearing the clothes.
Unaniona mimi hapa nimevaa mavazi yangu, lakini ona kwa namna rohoni, si mtu bali ni Yesu Kristo peke yake.
But seeing the realm of the Spirit, it is not about man. It is about Jesus Christ himself. Yes. Mighty Jesus, come out, come out, come out. Yes, thank you, Jesus. When Jesus is set man free, indeed you're free. Come, come, come. Come, come here. Come here. Yes. In Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus Christ, you cannot continue to control her life. In the mighty name of Jesus Christ, I free your soul. I free your soul. Yes, you are going. Every knee shall bow down. Yes, in Jesus' mighty name. 20 years just remaining in somebody's body. In Jesus' mighty name. Mighty name of Jesus. Yes. Stand up. What was happening to you?
Nini kilikuwa kinatokea kwako?
Tangu kuzaliwa kwangu miaka 33.
Eh?
Nilikuwa kifungoni.
Huko?
Nilikuwa kifungoni.
Toka?
Tangu kuzaliwa kwangu nilikuwa kifungoni.
Ehe. Ulikuwa unaona nini mara kwa mara kwenye ulimwengu wa kiroho?
Mababu zangu walituweka katika sehemu.
Ehe. Sehemu gani?
Tangu kuzaliwa kwangu mimi nilipozaliwa, baba yangu alipata ajali wakati na miaka 3.
Eh.
Kwa wale mababu wakawa wanataka kumlisi mama akagoma, wakatuweka katika miungu yao.
Ehe. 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 Toka uzaliwe.
Tumehangaika, tumeteseka, tumeteseka. Walikuwa wanatutumia kuua mimi. Nimehangaika sana. Nimehangaika na wangu.
It's not easy a person to confess that he killed.
Nimehangaika na mimi.
Si rahisi mtu akakiri kwamba amemuua.
Life is more spiritual.
Maisha yako rohoni sana.
It takes a man to be very close to Jesus in order to set free from this bondage.
Inamhitaji mtu awe karibu na Yesu zaidi ili aweze kukuweka huru kwenye kifungo hichi.
And himself, he know that things I was born,
Na yeye mwenyewe anajua tangu alipozaliwa alikuwa akitumiwa.
he was used. He's confessing he killed even his own brother.
Anakiri pia alimuua kaka yake.
If it's not Jesus, who can deliver this one?
Kama si Yesu, ni nani angemfungua huyu?
If it's not Jesus, who can deliver this one?
Kama si Yesu, nani anaweza kumfungua huyu binti?
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.